Mkuu wa sheria Kenya nzima, spika wa bunge ana sifa, mwenyekiti na kiongozi wa chama cha DP, Mheshimiwa Justin Muturi. Makofi kwake.
Haya, haya, haya. Likoni oye! Likoni hapa mumeamua? Eh? Mumeamua? Sasa mimi niko kadi. Je, nyinyi mko kadi? Mko tayari? Wahenga walituambia siku za mwizi ni ngapi? Ngapi? 40. Ule utafiti umefanywa duniani nzima umeonyesha kwamba kwa marais wote duniani, rais ule mfisadi zaidi, ule mwizi, ufisadi ni wizi ama namna gani? Ule mfisadi sugu duniani mzima kwa marais ni William Kipchirchir Arap Ruto. Huyo jamaa siku zake 40 zimefika hazijafika? Lazima tumtimizie wakati wake tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Siku zake 40 zitatimia siku hiyo. Wangapi hapa Likoni wanakubaliana na hayo maoni? One time, one time, one time. Jambo tu, kwa sababu kesho bado tuko nanyi hapa. Vile kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka amesema pale Tononoka. Lakini kabla sijampatia ndugu yangu nafasi, nataka tu kutoa onyo moja, kwa sababu nimeona nyinyi mmesema mwezi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao Kasongo ni nyumbani, ama namna gani? Sasa tunabakia na mtu mmoja tu anaitwa IEBC. Tunawaambia hivi, IEBC, ile kandarasi, the contract you gave to Smartmatic is expiring on 21st of May this year. You must begin in earnest as a matter of national security and importance the procurement of another provider of, is it, in a, haisikiki? Another provider of technology to the IEBC, kwa sababu Wakenya wamechukua kura na wako tayari, wako na haja, wako na nia ya kumpeleka Kasongo nyumbani. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi kwa sababu ni Wakenya tunasema Kasongo, yale umefanyia Wakenya ni maovu mengi, uuaji. Hapa Mombasa hii tulikuja na yeye tukafanya economic forum. Yale yote ambayo aliahidi wa watu wa Mombasa. Si mlimsikia akisema ati gas mtungi itatoka 2800 ikuja 300. Imeshuka haijashuka? Imeshuka kweli? Badala yake wiki jana tu tumeona ni bei ya mafuta ameongeza. Lakini Kasongo hana bahati. Alikuwa amekimbia pale Rome, Italy. Alikuwa anafikiri atakutana na Pope amuombee. Tulikuwa tunafikiri kweli anaweza ombewa hata wizi hii apunguze. Lakini Pope aliposikia mwizi sugu duniani anakuja Italy, Pope akaja Afrika. Sasa Kasongo arudi jana, ukimwangalia uso jamaa ako na huzuni. Kwa hivyo Kasongo lazima tumpeleke nyumbani one time. Harambee! Asanteni sana.
Sasa tumkaribishe ndugu yetu